Ni kweli Diva hawezi kutoka bila kuvaa wigi?
Yes, hawezi kutoka bila kuvaa wigi. Napenda mawigi, hata asimame shehe mkuu wa mkoa hapo aongee, hata sijui Pope John Paul, sijui Pope, sijui aje, sijui nani nani. I love the wigs na nitavaa wigs na ain't nobody gonna tell me shit.
Ni kweli Diva alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na ALIKIBA?
Yeah.
Na ilikuwaje mpaka mkagombana mkaachana?
Kama
Global Exclusive.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gabi Mtanzania na hii ni exclusive na mmoja kati ya watangazaji wakubwa sana kwenye taifa la Tanzania, Diva the Boss, lakini pia yuko kwenye tamthilia na leo ametambulishwa kwenye tamthilia mpya kabisa inaitwa Dosari. Inakuwaje hapo? Ngoja tuzungumze naye tuone naye kajipangaje. Mambo vipi sister wangu mimi?
Oh, how are you?
Zuka.
Nimemzuka kabisa.
Niko poa, niko vizuri sana, lakini pia muonekano unaonekana wa kistar sana.
Ah, sana.
Diva, unajitunza?
Sana, najipenda sana.
Kwa mtu ambaye hakufahamu na kuchukulia poa kawaida kawaida, nadhani kwamba mafanikio ambayo unayo kwenye utangazaji labda ulipita tu ukawa vup, ukawa Diva. Unatamani umwambie nini?
Sijapita tu kwa diva. Ndio bahati nayo, nimezaliwa na bahati sana, lakini I work hard, being creative, kuhakikisha we have all the trends for the show, for the radio show, to still keep the audience. Unajua it's really hard, lakini pia I'm just living my life. Mi maisha yangu wanavyoona ndio yako hivyo hivyo. Wanasema ain't no fake zone. Mimi si fake maisha, what you see is what you get. Napenda kuishi maisha mazuri mazuri mazuri.
Siku ya kwanza una switch fedha na kwenda juu, ilikuwaje?
Ilikuwa kwa ajili ya Captain Giabashi.
Kwako marehemu Gardner ni mtu wa namna gani?
A father, a mentor, man, he was everything kiukweli. Yani sitaki kuwa emotional, maana nitalia kila napomuongelea. Lakini he's the reason I'm here and I'm sure alipo he is very proud of me kabisa. Alikuwa ananiita my star, my superstar, my diva. Nilikuwa kama mtoto wake wa kwanza. Even Karen knows, yani like I say, lakini ndo maisha I guess.
Pole sana. Diva anayeongea kwenye show ya Lavidavi ndio huyu Diva ambaye anaongea naye hapa?
Ndio huyu diva unaongea naye hapa. Ni kwamba tu lately nimekuwa na changamoto ya mafua this week na nimechoka hapa. So kama sauti yangu kama inakauka eh? Nimechoka sana, sijalala vizuri. I've been busy, a lot of deals. Natakiwa ni sign deal hili, nene nikafanya photoshoot Zanzibar, nika sign deal hili. So I've been very very busy. But this is the diva that watu wanamuona on Wasafi FM. Ndio wanamuita diva Wasafi, Lavidavi. Yeah, it's me.
Ni kweli Diva alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na ALIKIBA?
Yeah.
Na ilikuwaje mpaka mkagombana mkaachana?
Kama mahusiano mengine anavyoishi aliisha, lakini we good man, we good.
Na vipi sasa hivi mna story na ALIKIBA?
Tuna story, yeah, tunapiga story. Kwani tusipige story na Ali? Mwenyewe nampenda.
Serious? Unampenda best, unampenda kama mpenzi uliokuwa zamani kama unavyosema wewe?
Nampenda kama ALIKIBA. Yes, sio mpenzi kama ALIKIBA.
Na juzi kati zimezuka stories za hapa na pale kwamba Diva anataka kusign deal pale Clown FM. Ikoje? Ulifuatwa kweli au ni kiki za kwenye mtandao?
Sasa kiki za nini? Mwenyewe umeona hela anazotoa zile. I think it's a good challenge pia, mtu kukufuata au watu kukufuata, management au kukwambia you should join, it's a good thing. Vile vile inaleta challenge kwenye media house mbalimbali.
Kuja kwa Clown FM, unaona nini kwenye tasnia ya habari?
Ukuaji wa tasnia ya habari ndo ninachokiona. Tasnia imekuwa, tuna media nyingi, it's a good thing. Mtangazaji anahama huku anaenda kule na hamna kukasirikiana, mnampongeza. To me that is what we call growth, ukuaji wa media house in Tanzania. It's a good thing for sure.
Watu wanakuambia Diva ana sauti nzuri sana kwa mwanaume ambaye yuko kamili, hawezi kumwacha. Lakini sasa tunasikia kwamba Diva pamoja na mume wake hapaeleweki, hapaliki, kila mtu kushoto. Sababu kubwa ni nini Diva?
Usaliti uliopitiliza ambaye anakuwa anaufanya ndio sababu kubwa, yani hakuna cha zaidi, na uongo uongo. Yes, kuoa oa leo huyu kesho yule kule, mi sio maisha yangu yale. I'm a diva man, I have to protect my brand. Hamna chochote kinachonisaidia mambo ya ndoa kwangu mimi hanisaidia chochote.
Diva katulizwa bana. Mwamba si anajua mambo mengi. Diva mjanja mjanja kwenye story akiwa pale kwenye Lavidavi, lakini Mwamba ana maneno fulani hivi ambayo anawavutia wadada wengi. Alafu Diva ana wivu sana. Hicho ndio kitu ambacho kinaweza kawa kimekutoa kwenye ndoa.
Mimi sina wivu, yeye mwenyewe he knows.
Sina wivu kabisa na at all. Sina wivu. Tabia zake tu ndo zimenitoa. Yeah. Na mambo mengi vipi sasa mbona nimemwacha? Na maneno yake matamu mbona nimemwacha?
Kumbuki vitu vyake vizuri.
And a good side of him, but he has a lot of dark sides that I don't want to involve myself with. Sitaki tu.
Unaanzaje sasa kusahau?
Shasahau, asubiri tu anipe talaka zangu, kila mtu apite kushoto.
Mwamba akamatia bango anasema taraka itoki. Sauti kama ina achaje akupe taraka.
Bana ABDUL bana. Na ABDUL has a lot going on. Bado hajakuwa, ujana mwingi, macho mengi, tamaa, wanawake, madem nini. I was really trying to be the wife, but pia being diva is my first priority. So I'll never abandon myself it because there's ABDUL's, whatever, moments you get to gani, no. Angetaka kuwa mume, ange behave like one. Hakuwa na an act as a husband. So I need a husband, the best on earth. Not vile anapoishia maskendo manini. I don't want that. Sitaki mtu wa design ile kabisa.
Lakini ukimpa nafasi anaweza kujirekebisha na akawa mwanaume bora na akakuoa, yani ndoa ikaendelea kama ambavyo ipo, kwa sababu talaka haipo bado, bado ni mke wa ABDUL.
Nimempa nafasi nyingi. I gave him a lot of chances, the second chances, the third. I did a lot of chances. The second chances zilikuwa nyingi. So I was so tired, nikati nimechoka. Kuongea sasa, unajua nimechoka and I wanted time for myself. Nika move out nilipokuwa naishi na sasa hivi sehemu nyingine ambayo yeye mwenyewe HAPAJUI, so that I can have my life. I just want to live my life. Mke bullshit drama zazinisaidia afanye mwenyewe. Hata ile kuongelewa naye, kuwekwa picha zake na zangu, I don't really like it. Kuulizwa maswali yake pia, I don't really like it. Yeah.
Pole. Na tunaombea kwamba mambo yaendelee.
Wewe unataka yaendelee?
Si shemeji yule?
Unajua pia it's okay watu kudivorce, eh? It's really okay kama you're not happy in a relationship. I was not never happy. I'm happy right now. I'm at peace. Amani. I'm doing my shit, man. Yeah.
Kuna ile furaha ambayo mmepitia haiwezi kupotea kirahisi kiasi hicho bana.
Mi kwangu ishapotea. Wanasema dead and gone. Yeah. Imeondoka ile, si na I'm not there. Nawaza tu mambo yangu.
Tuachane na hizo. Mimi narudi huku. Unajua wewe ni mmoja kati ya watu ambao una vipaji vingi sana. Mwimbaji wa muziki wa Bongo Flava, mtangazaji mkali Bongo Tanzania na East Africa, mfanya biashara, au sio bana? Sasa hivi kwenye movie tena. Dili imekujaje Dosari?
Being a diva as a brand ndo deal imekuja kwenye Dosari kwa and that was the first thing, being the diva ndio imenileta, my lifestyle and everything. That is the reason niko kwenye Dosari. Lakini pia nilikuwa inspired sana na Kim Kardashian, wale wakina Lala Anthony, kina Toni Braxton. Like when I take a look at Angelina Jolie, kuna siku I was watching the TV and I was like, damn, and I wish I could be on TV doing the acting. And this is the right time. Because me and this TV tulikuwa tuna plan vipindi, oh, for a very long time. Nilikuwa nataka niwe na Keeping Up with Diva on DSTV. My brother Baraka Shelukindo akawa ananiambia what to do, how to do. Saa nyingine akasirika ninavyoongelewa na media, mambo mengine. Ananiambia, "Publicity yote ni publicity kwako, it's a good thing." So ikafika kipindi I did Zamaradi TV show, Behind the Gram reality TV show. And I was like, okay. At first nakumbuka tuna shoot that episode ya kwanza, nilikuwa napata shida kwa sababu acting is not my thing. Like I want something to be real. Kwa hiyo nikaanza kuelekezwa, and then with being at Wasafi, si tunacheza sana camera, unajua every day you're on camera. So nikazoea and I was like, you know what, I think I might do this. If it's all about having something for people to watch, man, I'm gonna give them the show.
Ni kweli Diva hawezi kutoka bila kuvaa wigi?
Yes, hawezi kutoka bila kuvaa wigi. Napenda mawigi, hata asimame shehe mkuu wa mkoa hapo aongee, hata sijui Pope John Paul, sijui Pope, sijui aje, sijui nani nani. I love the wigs na nitavaa wigs na ain't nobody gonna tell me shit.
Unachoikataa ndoa eti inasemekana kwa sababu ABDUL alikuwa anataka uvae sana stara yale maijabu nini. Wewe hutaki kabisa hizo mambo.
Yeah, sitaki kabisa. Nitavaa kama nataka kuvaa. Wakati wa Ijumaa naenda msikitini nitavaa. Kama kuna event ambayo I'm supposed to wear that nitavaa. Lakini Keeping that as a lifestyle. Never on earth.
Mawani uliofanya gharama sana, ni shilingi ngapi na ametoka nchi gani?
Nimetoka Marekani na nililetewa kama zawadi. Probably I did not buy. My sister anaishi Marekani ndo aliniletea hii zawadi ya miwani.
Niambie dress ambazo umezigonga leo.
Suit, it's a black suit, long jacket, na ni nyeupe kama ulivyoona. Nywele, Mama Tina hair, Kariakoo, I'm a brand ambassador there. Nikamwambia I need a very beautiful hair. And outfit pia sio za kushonesha, as you see, I had to go buy. So juu chini nimetumia 2 million. And it is very, very true. Even the budget, when I gave them the budget, DSTV team, the Dosari team, I told them this is the budget that I want for the outfit, for the hair. I can do my makeup here and there. So we went that, and like it was just that. It was fixed.
Naomba sana. Nataka nijue dili la kuingia kwenye Dosari, mzigo umekuja boksi kama boksi ngapi?
Boksi moja refu alafu vibunda vimejazana. Sijauliza mara mbili walivyokuja last time. Alafu wakanunulia na KFC kabisa. So nikachukua take away, nikahesabu hela zangu, kaziweka napoziweka, and then I was like, you know what, we good to go. And I'm glad. Unajua nyota, yani aseme nina nyota, twende mbele turudi nyuma, kwa sababu huwa si, I don't hustle with life. I get things easy, yani kirahisi rahisi, ingawa ndio I work for it, nafanya kazi, lakini vitu vinakuja, vina flow sana sana. Since nimetoka outside mambo ya ndoa ndoa ndo kabisa vitu vina flow sana. Na I'm talking about big money zinakuja on the table. Na hata napo travel, I travel for business. Naitwa sehemu, hela hii, tangazo ile, hela hii, tangazo. Na mimi siachi hela, hata tangazo dogo mimi nafanya kwenye mtandao, unaona napostigi matangazo ya watu wa kawaida. Because those are fans, and I love money a lot. Mimi kiukweli napenda sana hela. Kwa hiyo hela zinapokuja, deals zinapokuja, I'm like, damn, kweli kweli nyota ipo. Yani I can see it, I can, yani you can see, you can sense. So nataka ni protect brand yangu kwa kazi zaidi and living my life, my lifestyle as the way it is. Kama ndo hivyo wanasema my lifestyle sells, I'm like, okay, let me make money out of it. Yeah.
Tumesikia kuna tetesi kwamba kuna mwamba anataka kukuoa kabisa. Ndio maana unaforce sana divorce iweze kutoka haraka, alafu maisha mengine yakaendelea. Kuna ukweli katika hilo?
No, I'm posing for divorce because ya tabia ambazo zilikuwa zinajirudia sana. Uongo mwingi, usaliti. Hiyo ni reason that I want the divorce. Sababu nimeshaona hamna mabadiliko kwa yule mtu. So I'm okay with him being with whoever yeye awe na mtu yote, I'm very okay with, I don't even mind. Lakini anipe divorce zangu ili mimi niolewe. Yes, kuna mtu ataka kunioa na alitaka kunioa kabla yeye hajataka kunioa, na kuna mwingine tena anataka kunioa. Yani like jamani, posa hizi sijui watu kutaka kunioa wamekuwa wengi sana sana sana. So I'm too picky. At the meantime nashindwa kuongea vitu sana au kuviweka vitu wazi kwa sababu legally and kidini I'm still married. Hatuja kuwa divorced. Itakapoisha kabisa kwa taratibu zinazotakiwa kuisha, nitafurahia kuendelea na maisha. I'll never stuck. Kwa sababu kama kulia nishalia, kukerekwa nishakerekwa, kudanganywa nishadanganywa. Kila unachokijua wewe ambacho watu wanapitia kwenye ndoa mimi nimekipitia. So kwa nini mimi nihangaike sana, niteseke? Msaliti sana, kwa hiyo mimi sitaki kutukanana na wanawake, mara anaishi na huyu, mara na yule, mara na yule. Alafu watu wenyewe ukiwaona, man, mi diva bana, come on. Wewe mwenyewe unaonaje? Wewe unaonaje?
Mimi naona kama mnaendana.
Kuendana ya watu wanasema tunaendana, lakini tabia, mimi I believe in tabia nzuri kwenye ndoa. Mbona mimi sina hizo skendo ambazo alizokuwa nazo yeye? Ya, angekuwa mume ambaye angeheshimu ndoa ingekuwa poa, lakini yule hana heshima, hajawahi kuniheshimu. Ananichukulia poa wakati alipokuwa ananioa yule alikuwa haamini. Nimemuoa Diva, I can't believe, oh my God, nimemuoa Diva. Alafu right now anaonaje? We.
Inasemekana walitumia nguvu katika kumnasa.
Hata kidogo sijatumia nguvu.
Umemuita sana kwenye show.
Ah, wapi wapi. Alikuwa rafiki yangu sana. Sana.
Yaani ipiti wiki mbili lazima aje kwenye.
Nimemuita only, oh no, I called him only once. Na tulifanya show only once. The other show, it was because he wanted to publicly apologize, akaleta flowers. Lakini nimemuita only once for the show. Lakini before that, tulikuwa tunaongea kama marafiki sana.
Mwamba mjanja anabaruza yale maneno yake nini yakigongana na maneno yako, kuna kitu kikatokea.
I think it was just a fate, wanasema. It was just a fate.
Yaani mjanja akakutana na mjanja mwenzake, afu vitu vikaenda kijanja, afu nashangaa ile imekuwaje hii?
Ndio mapenzi yalivyo, hayana mwalimu, hayana formula.
Alafu it's okay kutoka kwenye ndoa. It's very very okay kama unapata furaha yako mwenyewe au mtu mwingine anakupa furaha. Kwa nini uendelee kukaa sehemu ambayo you're not happy or you're not valued? Au sio mdogo wangu Lynn Bengo? Yeah.
Kuna baadhi ya watu ambao wanatangaza vipindi vya mahusiano kama vyako. Yaani kuna mtu mwingine anataka kuiga tu kukaa kwenye style ya Diva. Na utakuta anasema au anazungumza lakini anatumia nguvu sana. Lakini kwa jinsi ambavyo anaongea na wewe hapa naona kwamba ni real kabisa, sauti ambayo imetengenezwa na imekaa vizuri. Una kipi cha kuzungumza kwa wale watangazaji ambao wanapenda kukaa kwenye vocal za watu wengine? Nitangaze kama Diva, niwe mkubwa zaidi ya Diva au niwe kama Diva?
Kwanza, there's only one diva of this nation, Diva the Boss. Unapomzungumzia diva, watu wanaambia yule mtangazaji, sio yule mwimbaji, yule mtangazaji. Umeelewa hii? Kwa sababu I started as a singer, yes, nakumbuka zamani, lakini nikabase zaidi kwenye utangazaji. Lakini hii sauti wanasema ndio iko natural, like nimezaliwa hivi, naongea hivi. Even when I started, watu walisema, ah, huyu bana hawezi kuwa mtangazaji, anaongea kama yuko chumbani na mwanaume. Lakini kumbe Mungu alikuwa anataka ndio niwe hivi. Kwa this is the voice that I have na nimebarikiwa hivyo. Kwa kama unataka kuwa inspired, maybe you should be inspired with the work that nafanya or with the voice. Just find your own voice. Just be unique, because when you copy and paste somebody else's work, wanaita plagiarism, eh? Tulisoma kwenye journalism ya sio nzuri, haikufanyi uwe star, inakufanya uonekane wewe ni copycat, yani huna ubunifu, like umeishiwa, you have nothing. Even hao watangazaji wengine wa kiume wanatangaza kama wengine. Be yourself. Mbona wewe unatangaza kama wewe? Kwani unakuta mwingine kabisa anaongea hivi, unamwona huyu kama Beethoven au kama Adamu Mchomvu au huyu kama Lil Ommy. Find your own voice and present it the way you want it. Just be creative, have your own ways, unique ways of presenting your show or product. People just respect that.
Mtangazaji wako bora ni yupi kwako? Unaangalia vigezo gani sana?
Ni ambaye ana following up kubwa. Either whether wanasema whether people love huyo mtu au they don't love that person, lakini ana following up kubwa, yani watu wanamfuatilia sana kupitia social media, kwa sababu ndo new, yani ndio the new media ambayo it's worldwide right now. To me, huyo ndo mtangazaji wangu bora.
Ni vitu gani huwezi kufanya na marafiki ukiwa nao out, umeenda kula bata, kuenjoy, huwezi kabisa kufanya?
Threesome.
Kabisa.
I've never tried threesome.
Ni marafiki gani wanaweza kuunga urafiki na wewe kwa haraka zaidi na mkaadapti mkawa washikaji sana?
Wanaochekesha chekesha. Kwa sababu mimi napenda kucheka. Unajua mimi napenda ile kucheka. Niko serious ya, lakini napenda kucheka. Lakini pia watu ambao tutaongelea hela. Tuongee vyote lakini kuwe na hela, kuna kitu cha biashara. Na nafikiri ndio those are people that I talk the most with. Hata wa kawaida tu, yani hivyo, lakini hasa I don't do friendship like that. When it comes to somebody being my friend, it has to involve money. Tuongee biashara, tufanye biashara au leta ideas za kitu, tufanye kitu, maisha yaende. Umbea umbea napenda, I love gossiping. Who doesn't love to gossip? You can gossip, but pia iwe na inatengeneza kitu yani. You understand? Yeah.
Ni kwa nini mara nyingi huwa tunakuona ukitangaza kusema babangu ni rafiki sana na sio mama yako?
Kwa sababu nilivyozaliwa mama yangu alifariki.
Pole sana.
Thank you. So sijawahi kuwa na mama yani in real life ile kuishi naye hivi, hapana, sijawahi kabisa, even to experience the love of a mother to her child, wanasema I've never experienced that. Lakini nikilala namuota, nikiwa like very down, maybe labda misiba nini namuota, so I'm like, okay, that's how a mother connect na mimi, my mother connect with me. Lakini my dad, babu, bibi ni watu ambao nimekuwa nawaona wananilea. My dad, oh my God, my dad is the best dad on earth. I love him so much. He is my best friend. Naongea naye tu kama ninavyoongea na wewe hivi. Unajua naongea naye vitu yani ukiona tunavyochat unaweza ukasema he is my boyfriend. Lakini he is my dad and I love him a lot, a lot, a lot, a lot, a lot, a lot, a lot.
Ni mtu wa namna gani babako?
Ana upendo sana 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 kupitiliza, na ndo nachompendea. Ana huruma mno. Yani what you see, mimi unavyoniona ndo yuko yeye yuko hivyo. Yani mimi ni kama version yake.
Yani kama mtu ulikuwa virgin ya mtu fulani, lakini pia ni kwa sababu tuna share star sign. He's a Gemini and I am a Gemini. Lakini he's lovely mpaka basi. Yeah.
Unataja hela sana, unapenda pesa, mkwanja, Toronto, chambi chambi, au sio bwana? Mirungula, au sio bwana? Mlungula anakuwa mara mbili, lakini mlungula safi yani kwa maana, au sio? Nataka nijue mkwanja mrefu kabisa ambao ushawahi kukamata Diva kwako mwenyewe ulikuwa ni shilingi ngapi?
Milioni 200.
Na ilikuwaje deal?
Deal la DSTV ile hapa Dosari series.
Woo!
Yeah, baby, yeah.
Bwana stoki salama hapa. Na mambo mengi sana kuongea na wewe, lakini leo sitaki nikucheleweshe sana.
Kweli na nimechoka.
Nipitishe kidogo kwenye mapito ambayo ushawahi kuyapitia.
Mapito ya misiba nimepitia sana na yananiumiza mno, yananifanya niwe siku hizi mwoga na yamenifanya niishi maisha yangu ninavyotaka mimi. And mapito ambayo yani ile being, I don't know, mtu alikulea au aliyewahi kukunyanyua from one place to another kuondoka kwenye dunia. Hey, hiyo ni mapito ambayo nimepitia. I lost my mother when I was little. Nikalelewa na mama yangu, na bibi yangu, akafariki, my grandma passed away. And then nikalelewa na mama yangu mkubwa, and then she passed away as well. And then nikawa niko very close with my uncle, alikuwa anaitwa Uncle Fred, and he passed away as well. So I had a boyfriend at first, nakumbuka wa kwanza kabisa, he passed away. So I've experienced losing a lot of people. Boss Ruge alikuwa amenilea jamani, alikuwa ananipenda kama mtoto wake, akafariki. Kibonde was my brother kabisa, akafariki. Gardner, man, he made me a hero from zero to hero. He passed away. So kwa sasa hivi I'm just living my life. Yaani watu wanavyoniona vile ninavyoishi, waniache tu vile vile. Waniache vile vile kwa sababu sijui kipi kitatokea kesho yake. Life is so unpredictable. Life is really short. People dying. So I've loved and I've lost. Wanasema nilipenda nikapoteza, na kupoteza huko ni watu ambao wanakuwa wanafariki katika dunia. Kwa hamna maumivu au mtu kupotea kwenye maisha yangu hapo kunanishtua. Hakuna zaidi ya wale ambao wanaondoka duniani.
Pole sana.
Thank you.
Unaonekana mwanamke mwenye huruma, mwenye upole ndani yake. Hebu tuambie, kama Mungu atabariki, labda ndoa itaendelea kuwepo au itavunjika. Unahitaji labda mtu wa namna gani, mwanaume wa namna gani ambaye atakuja kukosha moyo wako na ukamkabidhi kabisa kopo ambalo unalo ndani?
Ambaye sio msaliti, ambaye sio muongo, hatungi story ili aonekane ni mwema. Mwanaume ambaye anajitoa nitakapoumwa atakuwepo kwa ajili yangu. Mwanaume ambaye atakuwa ananihudumia as well, yani kwamba kuna financial status yake iwepo pia, hata kama hana kikubwa, lakini awe ana participate kwenye vitu vya nyumbani, mfano nyumba au kujenga au kununua vitu. He has to be the man. I want a provider, protector and someone ambaye atani lead, ataniongoza hata kama atakuwa hana uwezo like that. Lakini someone ambaye really cares about other people's feelings. I need someone who is going to love me for me, me as a diva. I don't want someone to change me for nobody. It's like, yani eti anibadilishe, sijui niwe hivi, niwe hivi. Just leave me alone. Umenikuta hivi, leave me alone. Na kama kuna vitu unataka kunibadilisha, find ways ya kuongea na mimi, kwa sababu mimi ni mtu ambaye ukikosea jambo kidogo, mimi ni short tempered na hasira sana kama simba mimi nilivyo hasira zangu. Kwa hiyo ukikosea kidogo tu kuongea na mimi ukateleza, moto unawaka. Hivi hivi na sauti yangu, vita ni vita tu mura. So I want someone ambaye ataongea na mimi nicely, yani with respect. Yeah, atakayeniheshimu kama mke na mimi nitakamheshimu kama mume. Nikisema mume wangu, basi unakuwa unatabasamu, lakini unasema mume wangu, mtu anakuambia mume wako, mume wetu. Huyo mume wa jamii nzima, takataka hilo, toilet paper, public toilet. Unaona jamani, zoa zoa majiji, gari ya taka, huyo naye mwanaume. Wanaume hivyo siwataki. Nataka mtu akisema, nikisema mume wangu, mtu chini anakuja kusema, una mume bora sana, your husband is one of the best on earth. Like that is something that I want.
Lakini kwenye mtandao kila mtu ana mamlaka ya kuongea chochote, na mwingine anaongea tu kwa kukuuzi.
Najua, lakini kuna vitu wewe mwenyewe you need to wake up. You can see like viko wazi.
Iongelee dosari tumalizane.
Moja kati ya tamthilia ambayo inaenda kuwa tamthilia namba 1 Tanzania kwa sababu ya watu wake walivyo, they're really charming, you can see.
Mimi mwenyewe amenipokea vizuri sana. Lakini pia jinsi ambavyo the storyline is, unajua ni uhalisia wa maisha, drama, fights, loving each other. Oh, the life itself, the way life presents itself, ndio kitu ambacho kipo kwenye Dosari. As a woman, I'm honored and very proud to be part of the DSTV family, being part of Dosari family. I feel blessed and highly favored by the Lord. It feels really good kuhakikisha tuna kwa pamoja. Kwanza being together as a team is a real good thing, like kuipeleka mbele Dosari kuwa namba moja. That is the main focus right now. And you know me, mama shughuli, mi mama shughuli haswa. Hey, kitawaka.
Bana Diva anasema kitawaka kwenye Dosari, bana DSTV, Maisha Magic Bongo channel 160 Jumamosi na Jumapili saa 3 usiku.
Saa 3 kamili usiku mpaka 3:30 usiku.
Unyama ni mwingi sana. Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Nyuma ya kamera mwanangu kabisa anaitwa Bizo Star, ndio anasababisha hii picha ambayo imenyoka kama lula, na superstar mwanadada pekee mwenye sauti nyororo fulani hivi, sauti ambayo inakuvuta kumsikiliza kwenye kipindi chake na kumkabidhi masikio yako kwa muda wote, Diva the Boss. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.